Yes, bana mtazamaji wa Bongo Touch, tunafahamu kwamba kwenye Entertainment Extra kuna mambo mengi sana yameweza kutokea. Tunafahamu Tanasha Donna yuko hapa nchini Tanzania na wengi wanatamani sana kufahamu mwendelezo wa kile ambacho kinaendelea. Lakini nikukumbushe tu kwa wewe ambaye haujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Bongo Touch and my name is JSC. Sasa baada ya Tanasha kuweza kutua hapa nchini Tanzania bwana, kuna vitu vingi sana vimeweza kutokea. Na Tanasha bwana, tunafahamu alikuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. So watu wengi sana wanatamani kufahamu Tanasha kafikia wapi, Tanasha yuko vipi kwa sasa na Diamond Platnumz, kuna kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu tunafahamu pia Tanasha ana mtoto na Diamond Platnumz na ni moja kati ya kitu ambacho kinawaunganisha hawa. Yani tayari ukishakuwa na mtoto na mtu, kuna vitu vingine ambavyo mara nyingi vinakuwaga vinasababisha nyie kuweza kukutana. So ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa jana Tanasha bana, baada ya kutua nchini Tanzania, aliweza kutumia gari la Diamond Platnumz. So watu wengi wakawa wanazungumza kuhusiana na Tanasha kuweza kutumia gari. Watu wengi wakawa wanajiuliza kwa nini atumie gari la Diamond Platnumz, na hilo likaweza kuzua utata mkubwa. Lakini usiku tu huo huo tuliweza kuona picha na videos ambazo zilikuwa zinasambaa za Tanasha Donna akiwa na yani mtoto wa Tanasha Donna Naseeb JR akiwa na Diamond Platnumz usiku huo. So watu wakawa wanajiuliza tena kitu gani ambacho kinaendelea hapa, mbona hatufahamu, mbona sintofahamu na vitu kama hivyo. Sasa kilichozua gumzo zaidi ni baada ya leo bana, kuna picha ambazo zimeweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, picha nyingi sana ambazo ameweza kupiga Diamond Platnumz, na wengi sasa hapa wakaanza kupigia mstari na kusema wow, hapa kuna kitu kinaendelea. Nikukumbushe tu pia Tanasha na Diamond Platnumz sio kwamba walikuwa wameachana. Hichi ni kitu ambacho unapaswa kukumbuka pia, kwa sababu Tanasha alisema kwamba wameamua kupeana space, na kama unakumbuka hivyo Diamond Platnumz aliweza kufanya moja kati ya interview akawa amefunguka mambo mengi zaidi, akasema kwamba yeye na Tanasha sio kwamba wameachana na vitu kama hivyo, ila kila mmoja ameamua kuchukua space, yani amemwambia ampe mwenzake nafasi kidogo aweze kupumzika, endelee na mambo mengine. So project ambayo imemleta hapa Tanasha ni ya Nandy, lakini kuna vitu ambavyo vinaendelea as you can see, picha ambazo zinaonekana hapo ni picha ambazo ni za mtoto wa Tanasha pamoja na Diamond Platnumz, lakini zimekuwa na utofauti sana. Kuna picha ambazo ukiangalia unamuona Tanasha Donna kama anaweka chaji simu hivi, unajua zile, yuko kwenye chumba, yuko kwenye room moja na Diamond Platnumz na mtoto wao, wanaenjoy maisha. Na kama unakumbuka pia kuna story ambazo zimeendelea huko kwenye mitandao kumhusisha Zari. Tunafahamu Zari ni moja kati ya warembo ambaye aliweza kutikisa sana baada ya kuweza kutoa hapa nchini Tanzania, na wengi wakawa wanazungumza sana huenda Zari na Diamond Platnumz wakawa wamerudiana, lakini haikuwa hivyo. Na sasa tunamuona tena baby mama mwingine wa Diamond Platnumz ameweza kudondoka tena nchini Tanzania. So imeonekana ni wazi kabisa Diamond Platnumz ana mahusiano mazuri kabisa na wanawake wake, na ndio maana unaweza ukaona wanakuja Tanzania, wanafikia kwake, wanapiga story na vitu vingine ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii vinawafanya watu wengi zaidi waendelee kufuatilia kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. So swali kubwa limekuwa Tanasha kalala wapi? Tanasha karudiana na Diamond Platnumz? Tanasha kafanyaje? Yani vitu vingi sana watu wengi wanatamani kuvichimba ili kuweza kufahamu mahusiano ya sasa ya Tanasha pamoja na Diamond Platnumz. Mimi nimekusogezea hizi picha ambazo zitakupa muonekano mzuri kabisa na wewe wa akili yako kuweza kufafanua yale ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na mahusiano ya hawa watu wawili, mahusiano ambayo kiukweli ni kapo ambayo iliweza kuwa kubwa sana. Nakumbuka miaka 10 ya Diamond Platnumz tuliweza kupanda treni pamoja na Tanasha tukaenjoy maisha, yalikuwa mazuri sana. Tanasha aliweza kula bata Kigoma na akabadili dini. Kama unakumbuka that time Tanasha aliweza kubadilisha dini akiwa kule Kigoma. Kwa hiyo yalikuwa ni maisha fulani hivi ambayo na ni mahusiano ambayo watu wengi sana walikuwa wanatamani kuyaona yakiendelea na yakifika mbali hata zaidi. Swali langu ni je, unahisi Tanasha pamoja na Diamond Platnumz wataweza kurudiana kutokana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii? Na wengi wanatamani kuliona hilo swala likitokea, kwa sababu huu karibu umekuwa ukaribu mkubwa sana. Tunamuona Tanasha yuko karibu na Diamond Platnumz na mtoto wao Naseeb JR. Picha zimekuwa nyingi sana, zimeshine huko kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja ameweza kushare kwenye peji yake. Wadaku ndio usiseme, wameamua kuonyesha upendo na kusema kwamba design kama Tanasha ameweza kujirudisha hivi kwa Diamond Platnumz. Hatufahamu mambo mengi zaidi, lakini tunatamani pia kuona kile ambacho kitatokea baada ya haya mambo yote kupita. Kwa Zari tulisubiri kwa hamu na kutamani kusikia chochote, lakini stories zikawa zimeisha hapo, na Zari akawa amesema kabisa hawezi kurudiana na Diamond Platnumz, watabaki kuwa walezi tu wakilea watoto wao na vitu kama hivyo. Lakini kwa Tanasha hatujasikia chochote, so tunatamani sana kusikia chochote kuhusiana na mahusiano ambayo hawa yalikuwa ya moto sana kipindi hiko, na tunatamani kusikia kwa sasa, je, kuna chochote ambacho kitaendelea na kuna chochote ambacho kitatokea baada ya hizi picha, videos kuendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Nikukumbushe tu kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Bongo Touch. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya jambo la maana kabisa, kwa sababu entertainment yote utakuwa unaipata hapa, udaku udaku, habari fulani hivi ambazo huwezi kuzipata kwenye TV utazipata hapa kwenye online yetu ambayo inapatikana YouTube. So utakuwa mjanja kabisa na utaweza kuenjoy maisha ya mastaa mbalimbali ambayo unatamani kuwaona, unatamani kuwafuatilia na kusikia kile ambacho unakuwa unakifanya kila siku. Bana, my name is JS. Behind the camera, Charles Martin.
Moja
He's okay, yeah? Watching
Hamna mwenye taa?
Yeah, I see my
Hamna mwenye light? Hamna mwenye light?
Hi guys. Hi.
Hey, how are you?
I'm good.
You're welcome.
Thank you.
Mambo.
I'm good. Of course, niambie.
Okay, Tanzania pole kwanza kwa safari.
Hamna shida, no problem, it's okay. Niambie.
Okay. Tanzania umekuja kwa ishi gani?
Nimekuja kushoot music video na Nandy. Nimekuja kupeleka mtoto kwa babake kidogo pia.
Kulia mami. Mami eti chomo.
So niko na project kibao. Mtoto aone babake. That's it.
Eh?
Yeah.
Okay. Mara nyingi mtoto anakuita baba baba baba.
Chomo mic yangu ipo juu.
Ah, bado hawezi ongea sana.
Yeah, like daddy daddy vile asemage au hujamfundisha kuita baba.
Kidogo, but he's not talking much sasa hivi.
Chomo huko mbele huko huko. Chomo mimi na shoot.
Yeah. So, yeah.
Umepungua sana Tanasha, unafanya mazoezi hivi?
Chomo hapa.
Kidogo, I'm trying. Ume notice?
Okay. Lakini bila shaka unaweza ukakutana na Hamisa.
Yes, most definitely. Tutakutana naye. So, yeah, guys, thank you so much. I have to leave. Huh?
Okay. So una siku ngapi Tanzania?
Shukran. Thank you. I'm not too sure yet, but yes, no, thank you. Can I enter the club?
Kuna mbana tunakuja.
Thank you.
Shusha tu kioo kidogo. Tanasha. Oh my God. Tanasha.
Nadhani ipo nyuma hapa.
Pengine pia
Sasa bwana, kama unavyoona hapa, huyu ni Tanasha Donna. By the way, ametua Tanzania na amesema kwamba amekuja kwa ajili ya kushoot video na Nandy. Lakini pia the thing you don't know ni kwamba hilo gari alilopanda Tanasha ni gari ambayo huwa analitumia Diamond Platnumz, ni DLL. Kama utakuwa umenukuu namba plate number ya gari ya Diamond Platnumz, basi hautakuwa mgeni na hili gari. So Diamond Platnumz still there, still anaendelea kuwa na mahusiano mazuri na baby mama wake Tanasha Donna. As you can see here, hilo ndo gari lake ni V8. Unaona chuma hii hapo, chuma ya Platnumz. Tutegemea at least atakuja kumchukua na lile gari lile lingine ambalo alipewa siku ya 707, lakini na huu tungependa pia kumwata Diamond, labda pengine angekuja, lakini ndio hivyo, mwisho wa siku Tanasha amekuja.